Habari, naitwa Josephat Raphael Nkungugu. Karibu kwenye segment yetu ya leo. Kama nilivyosema awali, mimi ni mwanafunzi bora endelevu kwa miaka yote mitatu nilipokuwa DIT nasoma taaluma yangu ya IT. So leo nipo kuweza kushare my journey, my experience. DIT is not for the weak. Huwa tunasema hivyo kwamba DIT haipo tu kwa watu ambao hawajafunga mikanda ikakaza. Je, ni kweli? Lakini pia nitakupa hints namna ambavyo my day to day activity ambayo nilikuwa naifanya nikiwa niko pale DIT, kwa maana shughuli zangu za kila siku, lakini pia my routine. Nitamani kusema neno routine ili uweze kuelewa vizuri kwamba routine yangu ilikuwaje. So nianze kabisa na DIT ilikuwaje. Kwanza kabisa niliapply. Na nilivyo apply, nimeapply vyuo vitatu. Niliapply DIT, nika-apply MUST, nika-apply na ATC. Lakini baadaye kwa sababu fulani fulani kote walinichagua, kwa sababu nilikuwa na follow mzuri, of course nilikuwa nikusoma level. Nilikuwa na division 1, kwa hiyo nilivyo apply wakawa wamenielewa wakanichagua. Kwa hiyo nilivyopima na nikashaurisha na familia na nini, wakasema naenda mjini. Mjini wapi? DIT. Dar es Salaam Institute of Technology. Basi nikakubaliana nao nikaja mjini ambao ndo DIT. So nilipofika DIT, nikafanya utaratibu wote wa kuwa registered kama mwanafunzi, nikafanikiwa. Nikamwona mtu mmoja, nikamuuliza, nikamwambia naomba unitafutie mtu ambaye anasoma kozi ambayo nisoma mimi. Mimi nilikuwa nasoma IT. Bila kujua kwamba yule mwanafunzi niliyomwambia nitafutie mtu, yeye alikuwa ni BS, kwa maana best student kwenye taaluma mechanical, alikuwa anasoma uhandisi wa mitambo. Lakini yeye akanipatia sasa namba ya mtu ambaye alikuwa BS wa taaluma ya IT. Ijapokuwa sikuuliza kwamba naomba nitafutie best student, lakini yeye akawa amenipatia huyo mtu. Jina lake anaitwa Mpango, tumezoea kumuita Mpango huyo. Na baadaye kuja kuwa a good friend of mine mpaka leo huyo Mpango. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba nilivyompata yule bwana ambaye anasoma taaluma ya IT, uzuri pia alikuwa anaabudu sehemu ambayo nilikuwa naabudu mimi. Tukiwa chuo nataka Sfeta, nadhani mnaelewa hizo section mbalimbali kulingana na imani ambayo unaabudu. Kwa hiyo mimi nimeokoka, na nasali makanisa ya TAG, kwa ambao wanafahamu nadhani wanaelewa. Kwa hiyo nikawa nataka kupata rafiki ambaye anasoma taaluma anayosoma mimi, ambaye yuko mwaka mbele yangu, lakini pia kwa bahati nzuri rafiki niliyempata akawa anaabudu kitu ambacho na mimi nakiamini. Kwa hiyo huyo Mpango akanisaidia kunipa namna nzuri ya baadhi ya vitu namna kuvifanya. Sasa siku ya kuja kuripoti nilikuwa nakaa hostel. Of course ni apply hostel, nikapewa hostel. Hostel zile zilivyo pale DIT, ambao wamesoma DIT nafahamu kuna block 1, kuna block 2, kuna block 3 mpaka block 5 na kuendelea huko. Kwa block 1 mara nyingi kwa ajili ya wanafunzi wa jinsia ya kiume wa mwaka wa kwanza. Alafu kuna block 2 wa jinsia ya tofauti kwa maana ya kike, lakini kuna block 3 wa mwaka wa pili na wa tatu na block zingine. Kwa hiyo nilipofika ile mwaka wa kwanza nitakiwa nikae block 1. Lakini kwa kuna mtu ambaye akawa na changamoto fulani ikambidi awe anakaa block 1. Kwa akasema sasa kwa sababu wewe huna changamoto, alikuwa mlemavu kidogo, alikuwa na changamoto fulani. Wakasema wafanye kuswitch, kwa maana ya room ambayo ningekaa mimi akae huyo mtu ambaye ni mwanafunzi anayeendelea wa mwaka unaofuatia aje akae block 1, alafu mimi nikakaa block 3 nikachukua nafasi yake nikamreplace kule. Basi mimi nikasema kokote ni hostel, hamna shida. Ijapokuwa nilikuwa na wasiwasi kwamba ile ni darasa ambalo, I mean, ile ni hostel ambayo inakaa watu ambao miaka ya mbele zaidi pengine zikawa changamoto sababu za kuchukulia tofauti, lakini nikawa na imani kwamba it's fine, naweza nikaa na nikaishi nao vizuri. Basi tukafanya hizo exchange, kwa hiyo nikatoka nikaenda nikakaa kule. Kwa kweli sikuwahi kujutia kwenda kukaa kwenye ile block 3 kwa sababu ilinibadilisha sana namna ambavyo nilivyokuwa nafikiria na kitu ambacho nilikuwa nacho kule. Na kwa bahati nzuri pia room ambayo nenda kukaa, room namba 106, floor ya kwanza, nilikutana na mabest student au wanafunzi bora wa kozi zingine. Kuna jamaa mmoja namkumbuka, alikuwa anaitwa Mtawala. Yeye alikuwa ni mwanafunzi bora wa kozi alikuwa anasoma, kwa anasoma uhandisi wa mitambo. Kuna mwingine anaitwa Godlisten, wanaosoma wanamfahamu, yeye alikuwa anasoma uhandisi wa miundombinu. Na akawa the best student kwa miaka yote mitatu alikuwa anasoma pale. Kwa hiyo nilikuwa nikaa pale, kuna mwingine pia alikuwa anasoma lab, naye alikuwa anafanya vizuri kwenye eneo lake. So it was a community ya watu ambao they are not lazy, sio wavivu, lakini pia sio watu ambao wa kawaida kawaida. Kwa hiyo nilivyokuwa nimekaa pale nimetulia, I had these stories. Sasa kwa sababu kwenye chuo chetu pale ambacho nisoma, unavyokuwa mwanafunzi bora sio siri, ni kitu ambacho kinafanyika kila mwaka. List ya watu inatoka, vitabu vinaprintiwa majina yao, lakini pia kuna special ceremony ambayo inafanyika inaitwa Best Student Award ceremony ambayo inafanyika siku moja kabla ya mahafali. Watu waga wanaitwa, wanapewa zawadi, wanapewa pongezi. Kwa hiyo jambo ambalo linakuwa ni very popular, linajulikana. Kwa hata ukipata ule best student waga, hata miezi inayoendelea they just come to you, wanakuja kwako, wanakusalimia, wana brag na wewe whatever thing that ambacho unafanya. Kwa hiyo ile environment kama naiona, kwa watu wanakuja wanaongea labda na God Listen, wanaongea labda na Ima, kuna jamaa kwa anaitwa Ima huyo wa lab anaongea na mtawala. So ilikuwa inanipa something, ilikuwa inanipa kitu ndani kwamba okay, kumbe unaweza ukapambana na ukafanya vizuri na ukawa mwanafunzi bora ukapongezwa, lakini pia ukawa unapewa pia na pesa. Ukifanya vizuri unapewa pesa laki kadhaa. Sitaki kusema kiwango halisi ni kiasi, lakini unapewa laki kadhaa ukiwa unafanya vizuri. Nakumbuka niliwahi kuattend event moja ya best student. Binti mmoja alikuwa mwanafunzi bora, aliondoka na 1,150,000. Kama chuo kilimpatia kama 300,000 hivi kama sijasahau, lakini pia kwa sababu amefanya vizuri na wahadhiri wa chuo pia kwa wanaweka, kuna mwingine anasema nampa 200,000, mwingine nampa 100,000. Kwa that day alitoka na a very good amount of money. Lakini pia kuna muda paka zinakujaga taasisi kutoka nje zinakuwa zinaongezea kwenye kile ambacho chuo inakitoa. So it's a very good thing. Kwa uwepo wangu pale nikawa sana nasikia hizo story za hizo sherehe za mfanyikaga, watu wanapata hizo award na nini. Nikasema this is a place to be. Hii ni eneo ambalo nikaanza kufanya. Kwa hiyo nikaanza pale semester ya kwanza, nikakaa, nikafanya mtihani. Mimi nilikuwa na moduli 7. Nakumbuka yale matokeo. Unapokuwa huko DIT ukiwa huko mwaka wa kwanza na mwaka wa pili kwa ngazi ya diploma, unakuwa hauoni B+ kwenye masomo yako. Inakuwa series ya matokeo inakuwa ni A, alafu B, alafu C na kuendelea huko. Kwa hiyo yale matokeo yalivyotoka kwenye zile moduli 7 nilikuwa na A 5 na B 2. That was very good. Lakini pia unakuwa una GPA out of 4 na sio 5. Kwa hiyo pale nikawa na 3.7 out of 4. Kwa wale ambao wamezoea 5, unasema nilikuwa na 4.7 out of 5. Kwa that kile kitu kilinipa energy. Nakumbuka nilichukua matokeo nikampelekea wewe sasa na wazoefu wako pale wa masuala ya OBS, nikamfuata God Listen. Alikuwa rafiki yangu karibu, japokuwa tulikuwa tunasoma course tofauti. Nilipomfuata nikamwambia sasa, hebu angalia kitu. Hii vipi? Akasema, kama matokeo yako ndio umepata hii. Sasa wewe tayari kwa OBS cha kufanya, pata haya haya sehemu zinazofuatia au zaidi ya hapa. Ukifanya hivi, ninawahakika kwenye darasa lenu hakuna watu hata watatu ambao wana matokeo kama haya. Kwa hiyo nafasi nzuri na wewe ukapata kile cha wanafunzi bora. Ile kitu kwa kweli ilini boost sana kwenye motivation kwamba okay, kumbe jamaa mwenyewe anasema hivyo. Na mwenyewe akanyosha ya kwake, alikuwa na 3.8 out of 4. Kwa hiyo it was just difference of 0.1. Kwa hiyo akasema okay, kama huyu ndo tulikuwa tunaita vipanga, ama ndo kipanga wao ana hii, kwa hiyo probably hata mimi pia I can get there hapo ambapo yeye yupo. So maisha yakaendelea. Hii semester kama imeisha, tukaja semester ya pili. Semester ya pili tukaendelea. Sasa nataka pia nikugusie kwamba ule ufaulu niliupateje. Hiyo ni muhimu kuifahamu kama mwanafunzi ambaye unatamani kufanya vizuri. Na nataka tu nigusie kidogo kwenye eneo la routine. Mimi nilikuwa na uwezo, DIT pale ipo katikati ya mji na unaweza kaenda popote na unaweza kufanya chochote muda wote, kwa sababu pale hata mageti ya vyuo hayafungwi, una geti moja ile main gate, muda wote unaweza kuingia, muda unaweza kutoka. Kwa hiyo mimi sasa nasema hivyo kwa kukupa picha kwamba mimi nilikuwa na uwezo wa kukaa kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili ndo nitoke kwa sababu naenda kanisani. Lakini hizi siku zingine zote ni routine ambayo naweza nisitoke nje ya geti. Na mimi nilikuwa na maeneo ambayo ni specific naweza kunikuta. Kwa hiyo ratiba yangu ilikuwa ni kwamba asubuhi always kutoka kuna vipindi, kama vipindi vipo lazima nika-attend. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa siwezi kumiss kipindi. Yaani by any means I have to attend a session. Kwa hiyo asubuhi kalenda ya kawaida lazima ni attend vipindi darasani kama kawaida. Mchana kama vipindi havipo nafanya discussion. Maana nyingi napenda kuelekeza wenzangu kwa sababu naamini kwamba nikifundisha watu vitu vinakaa. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo. Nikitoka hivyo jioni saa 1:30 Na make sure saa 12 dakika 50 ndio kwa muda wa kupata chakula, kuna kupata chakula pale hostel. Saa 1:30 nimeshaenda session ya dini kama nilivyosema awali, Kasfeta. Kwa nitaenda pale nita spend my 1 hour, maybe one and a quarter, saa moja, saa moja na robo, maana pale saa 1:30 mpaka saa 2:30, pengine mpaka saa 2:40 natoka pale, tutakuwa tumeanza session. Nikitoka pale, narudia, nikitoka pale nikifika hostel ni salamu, nikimaliza kusalimia watu pale, nachukua begi langu na vitu vyangu naenda class kusoma. Nakumbuka kuna bwana mmoja anaitwa Mpagama, sasa hivi ni mbunge wa serikali ya wanafunzi pale DIT. I mean, ni speaker wa bunge, sio tu mbunge. Yule bwana alinitabiria nikiwa niko semester ya pili, akasema, Josephat, kwa hii routine ambayo uko nayo hii, na uhakika kwenye list ya ma-BS mwezi wa 12 utakuwemo. Nikamwambia amina, nitashukuru Mungu nikiwa hapo. Kwa nini? Kwa sababu alinotice cha tofauti. Utofauti uko wapi hapa? Tofauti uko sehemu moja. Kuna watu unakuta hawaendi hizo sessions za dini, lakini sio tu hawaendi, pia kuna watu unakuta akitoka kwenye session ya dini akija hostel anakaa masaa yake mawili hivi ya kupiga story. Sio tu story, kuna wanaopiga story, kuna wanaocheza game. Siku hizi kuna magame ya simu, people are doing very good on those stuff. Kuna ambao wana skendo tu story na nini. So you can find like mtu akitoka hata huko kwenye session za dini akija kule hostel azakaa hiyo saa mbili, saa mbili dakika 40, saa 3 kamkuta, saa 4, saa 5, easy kwake. Lakini mwingine sio tu hivyo, hana kalenda au hana schedule ya kuwa na self timetable ambayo anaweza akasema leo nitasoma kitu gani, nitafanya nini, haipo. Kwa unakutana na watu ambao mpaka ifikie ile week before test au ile wiki 2 weeks before final exam, unakuta anaanza kupitia content. Sasa hapo ndipo ambapo nilikuwa najitenganisha na wengine kwamba mimi kila inapofikia kipindi cha mitihani kwangu waga ni muda wa kufundisha watu wengine, kwa sababu nakuwa nimesha clear my things way before. Kwa hiyo unakuta hiyo ilikuwa inanisaidia ile routine yangu kwamba nikitoka tu kwenye session yangu ya dini moja kwa moja nachukua vitu vyangu naingia darasani. Ndio maana tu mtu alivyoniona ile juhudi nilokuwa nayo, kwa sababu tulikuwa tunapishana tu na watu, unakuta kuna muda mpaka na walikuwa wanacheka watu kwamba tukitoka wote hostel, I mean kipindi cha dini, I'm sorry, nikienda hostel kuna wengine wanabakia kipindi cha dini wako wanapiga story na wenzao, wanafurahi, pengine kuna activity fulani wanazifanya. Mimi nishaenda hostel tayari nishafika, nishachukua begi langu na laptop yangu nimechukua. Niko narudi naenda darasani, ndio kuna wengine wako wanajivuta wanataka vipindi vya dini, wanatoka huko Kasfeta au kwingine au kwingine, wanapishana na mimi, tunapishana, wao wanaingia, mimi ndo natoka. Wanasema umefika saa ngapi? Sema no. Nishafika muda kwa sababu najua kwamba na kalenda leo nataka nisome probability au leo nataka nisome trig, nataka nisome operating system, whatever thing ambayo tayari guide kwenye ratiba yangu ndo naenda kuifanyia kazi. Kwa hiyo nilikuwa makini sana na ratiba kwa sababu nilikuwa najua kwamba nisipo focus na hilo itakuwa changamoto. Lakini Mungu si Athumani, semester ya pili pia ikafika, nikafanya mitihani na kwetu pale DIT kuna specific weeks ambazo tunazijua, na hiyo nadhani wewe kama mwanafunzi unaanza, watu unaendelea unaelewa. Kuna weeks ambazo zipo. Tuna semester inakuwa na miezi 4, kwa kuna kama wiki 17 za kujifunza. Na hizo wiki zimegawanyika kwenye kila wiki na tukio lake ambalo lazima unalo makini. Kwa hizi wiki za kwanza watu huwa sio kada, lakini mimi huwa nazifanyia kazi sana kwa sababu navo register, kuna kitu inaitwa register module, waga naangalia zile module zote zikoje, zinaitwaje. Na tafuta tu mwaka unaoendelea, kwa maana mwaka ambao wameshazimaliza. Na naenda kutafuta zile content naziandaa vizuri kabla tujaanza tena kufundisha darasani chochote. Kwa nakuwa na material ya mwaka uliopita. Lakini pia zile wiki za mwanzoni unajaribu kufuatilia kuelewa kwamba kila module inataka nini, nataka nifanye kitu gani, kwa sababu kuna kitu kinaitwa course outline. Course outline ni mwongozo wa course, kwa sababu course ni kubwa na au ni pana. Zinaweza kuna course moja ambayo unakuta unaisoma miaka yako yote mitatu. Mwaka wa kwanza utasoma kitu fulani, mwaka wa pili utasoma kitu fulani, mwaka wa tatu utasoma kitu fulani. Kwa hiyo lazima ufahamu kwenye course outline kwamba coverage yako ni ipi kwenye hiyo course husika. Kwa mfano, ukisema tu kwamba sisi tunasoma Database management. Database ni kitu kikubwa. Kwa unakuta kwenye database inabidi ufahamu mtasoma nini. Kwa mfano mara nyingi ukiwa babu mwaka wa kwanza unaambiwa utasoma fundamental of database. Kwa hiyo fundamental lazima ufahamu kwamba utaanzia wapi, utaishia wapi. Hicho huwaga nakilazimisha nikifahamu mapema ili ninapokuwa naandaa ratiba yangu kujifunza, nijue hata ninavyoenda kutafuta content labda YouTube au kwenye social media au kwingine kote kule ambapo zinahusiana na kitabu ambacho nakisoma, nakuwa niko very focused na ile outline ya course nataka nini, na sio tu kwamba nimeambiwa nitasoma database nikasome kila kitu kuhusu database. No, ni specific kile ambacho najua mtaalamu anataka nini, hata baadaye kwenye mtihani watani question au watani judge kwa content zipi ambazo natakiwa niweze nimezicover. Kwa hiyo nilikuwa na make sure nazifahamu. Kwa hiyo DIT kama kawaida nilivyosema kwenye utaratibu wa zile wiki, wiki ya kwanza mpaka wiki ya sita waga tunasoma tu kawaida. Actually si mpaka wiki ya tano. Watu waga wanakuwa wako very easy, wana relax sana. Kuna wengine hata wanachelewa kuja, wengine wanakuja wiki ya tatu wanaripoti, wengine wanaripoti wiki ya nne. Lakini mimi waga na make sure kwamba wiki ya kwanza nishafika chuo. Nishapata all the content possible ambazo natakiwa niwe nazo. Ile wiki ya kwanza nishajua, kwa sababu tayari nakuwa nishajua waliomaliza ni akina nani, na trace back na wafahamu. Na mara nyingi wanatafutaga viongozi labda mtu akuwa CR au mtu anafanya vizuri, kwa sababu unajua watu wanakuwa na enough details au wanakuwa na material ya kutosha, sababu ukitafuta mtu mwingine ambaye alikuwa ni wa kawaida pengine usipate a lot of the content ambayo unazihitaji. So kama nilivyosema hapo awali kwamba taasisi yetu ya DIT waga tunafahamu kabisa kwamba matukio yetu sisi waga yanaenda kwa mfumo wa nini? Wa wiki. Kwa hiyo tuna jumla ya wiki 17, almost miezi 4. Nadhani ni common kwa vyuo vingi vya Tanzania, lakini vyuo vingine tukiwaulizaga wenzetu huko wiki ya ngapi wanakushangaa. Sisi tunaelewa kabisa kwamba tuko wiki ya ngapi na tukiwa tufanye nini. Kwa hiyo kama nilivyosema tunakuwa tuna wiki ya 7 ambayo ni test 1, wengine wataga CAT kwa maana continuous assessment test, CAT 1. Kwa kwenye ile CAT pale tunakuwa tuna focus na mambo ambayo tumeyacover kwa zile wiki 6 za kwanza za kuanza kozi husika au kuanza semester husika. Kwa hiyo tunafanya pale. Kwa hiyo ukimaliza hapo maana yake tunaenda mbele. Kwa hiyo wiki ya 6 kama nilivyosema mara nyingi ni wiki ambayo nakuwa kama nafundisha, kwa sababu wiki za huku nyuma nakuwa nilikuwa najifunza na make sure kwamba nimeelewa vitu hizo. Wiki zingine nakuwa nawasaidia wenzangu. Ndio maana nasema kwamba huwa napenda kutaga prof kwa maana ya professor, sababu kwamba huwa napendaga kuelekeza watu na waga wanaamini nikielekeza waga wanaelewa vizuri. Kwa hiyo tukimaliza wiki ya 7 pale tunaendaga wiki ya 12. Kwa hiyo vile vile binadamu wanakuwa na changamoto. Unakuta wenzangu, unakuta ile wiki ya 7 ikiisha tu wanaishi na rutini yao kama kawaida. Mimi narudi kwenye rutini yangu ya kawaida kwamba na make sure ratiba yangu na balance na kuwa na muda wa kuenjoy ndio, lakini mara nyingi huwa na make sure kwamba na focus na kile ambacho natakiwa nikifanye. Kwa hiyo wiki ya 8, ya 9, ya 10 nakuwa niko busy na kusoma vitu vizuri. Kwa hiyo wiki ya 11 tena naanza kupata marafiki. Jose, tukutane, prof njoo, prof njoo. Naenda naelekeza watu na mambo yanaenda vizuri. Tuna wiki ya 12 ikiingia tunafanya mtihani kama kawaida. Hiyo kuna mwalimu mmoja sasa ukishafanya test 2 pale kwetu sisi kwa kitu kinaitwa CA ambayo ni continuous assessment. Unapimwa mwanafunzi kabla mtihani wako wa mwisho na vitu vingi tu, na kwetu pale ni kitu kikubwa kwa sababu kinakuwa na marks 60 na mtihani wa mwisho unakuwa na marks 40. Kwa course nyingi hasa sisi ambao tunasoma department ya computer, hata kwa department zingine pia inategemea na aina ya department au na taratibu zake. Sasa kwetu zile marks 60 ni nyingi kidogo, na test 1 na test 2 utaratibu umesema kwamba inabidi zikave marks 15 zikizidi sana marks 20. Kwa marks 40 waga hazipo kwenye hiyo test 1 na test 2. Unazipata wapi? Kwenye activities zingine. Sasa nakumbuka mwalimu mmoja yeye alichokifanya ni kwamba alituchukua group. Tulikuwa group la wanafunzi 6 wale kama sijasahau, na akasema hivi, mshafanya test ndio, marks 15 zishaisha, zibakia marks 45. Na hizi marks 45 akazigawanya kwetu. Na alichokisema ni kwamba kwa sababu mko watu 6, zile marks zilivyotengenezwa tu ni kwamba jumla zile marks zitakuwa marks 45. Na kwenye hilo kundi kila mmoja atakachokikosa yule mmoja kita minus kwenye 45 za mwingine. Kwa lugha rahisi ni kwamba ikitokea wote tumepata marks zote kwa kila, na kila mmoja atapewa individual assignment, individual. Kwa hiyo alichokifanya ni kwamba alitupa kazi kwamba nendeni mkadiscuss, mkajifunze hivi vitu.
kama group. Baada ya kujifunza pamoja kama group, baadaye nitamchukua mmoja mmoja ni muasesi binafsi. Kwa marks za kila mmoja nikizijumlisha ndo tutapata ujumuiko wa marks za mmoja mmoja. I hope umenielewa. Kwa lugha rahisi ni kwamba ikitokea kama wote tumeenda tukapewa hizo individual assignment afu kila mmoja akawa amepata 0, manake wote tulikuwa tuna 0 out of 45. Na ikitokea wote tumepata marks zote kwa pamoja, tukafaulu wote, kwa mfano kila mmoja akapata 7 7 7 wote, maana wote kila mmoja alikuwa na 45 ya 45. Kwa hiyo ikatokea hicho kitu. Nakumbuka mimi nikapewa maswali yangu, ilikuwa ukienda pale kwake anakupa sheet, karatasi, ameandika maswali kwa afanye afu usubmit, na matokeo unatoka nayo pale live unaondoka nayo. Mimi nikapewa swali langu nikapata yote. Na kama nilivyosema mwanzo, nilikuwa napenda kuelekeza wenzangu. Kwa hiyo nilikaa nao kwa muda, lakini ndio hivyo, huwezi kumpangia mtu apate nini. Wenzangu kuna mwingine akapata 2, kuna mwingine akapata 0, kuna mwingine akapata 0, kuna mwingine akapata 5. I say nikapata CA ya 37. Nadhani ndio moja ya CA ndogo ambayo ukipata pale DIT. Kati ya max 60 nikapata max 37. Niliumia sana kwa sababu kile kipimo cha kutupima kilikuwa sio kipimo ambacho kinaangalia wote. Kilikuwa kinaangalia kwamba ulimsaidia mwenzako kujifunza. Of course ikitusaidia kwa sababu mwisho wa siku kama haukuwa na upendo wa kushare na wenzako, maana yake utapata wewe peke yako marks zote, alafu wengine utapata mbili mbili, wengine utapata 0, maana yake itakuwa ndogo. Lakini kama ulikuwa unasaidia wenzako vizuri, maana yake una chance kubwa sababu mtafanya yote vizuri. Basi ikatokea kilichotokea na hilo somo nikapata B. Matokeo kutoka baadaye nipata A5 na B2. Kama nilivyosema awali kwamba hakunaga B plus, kwa hiyo kutoka A unashuka kwenye B. Na kama nilivyosema awali pia GPA ilikuwa ni out of 4. Kwa hiyo nikapata ile tena 3.7 out of 4. Lakini kwa ile B ambayo ilitokana na wengine hawakufanya vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho nikikumbuka huwaga na hisi kwamba pengine kama namna ya kutupima ingekuwa kama ambavyo wanatupimaga wengine, pengine ili ingekuwa A. Lakini all in all, tulivuka na tunamshukuru Mungu kwa hiyo kwamba tulifanya vizuri kwa sehemu yetu. Changamoto kwenye taasisi zipo kadhaa. Mimi nakumbuka moja ilinishtua sana. Kuna madam mmoja. Unajua pale kwenye vyuo waga kuna aina ya walimu. Kwa kuna huyo mwalimu yeye alikuwa anafundisha masomo jioni. Alikuwa anakuja saa 11 ndo anaanza kutufundisha. Muda mwingine mpaka saa 12 ya jioni. Basi hiyo siku akawa amesema nendeni mkachukue projector. Kwa hiyo mimi nikatoka nikaenda kwenye department, kwenye ofisi kuomba projector. Yeye alikuwa hajafika, walengo kwamba akifika aje straight darasani atukute tushaandaa projector pale aanze kutuelekeza. Nilivyoenda kuchukua projector kule nikamkuta saa mmoja kule. Nilipomkuta nikamwambia habari ya jioni, samahani, madam fulani amenituma nje kuchukua projector. Yuko wapi? Ameshakuja. Nikasema yeye amesema nje nichukue projector. Akasema yuko around. Yuko around wapi? Na kama amekuja. Tukaargue pale kidogo, baadaye nikabidi nipoe. Nilivyopoa yani sijakaa sawa, madam akawa ameingia na yeye. Alivyoingia akasema, ndo wewe. Anaposema ndo mimi, mantiki ni nini? Mantiki ni kwamba kulikuwa kumetokea kama conflict kidogo, sio namna hiyo, lakini point ni kwamba kulikuwa kuna wanafunzi ambao wanakaa nje ya chuo na akija saa 11 au saa 12 kasoro na anataka atokeze mpaka saa 1. Kwa hiyo kuna wengine usafiri kurudi manyumbani na nini, kuna changamoto. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tulikuwa tunampa pressure kidogo. Kosa alivyokuja anakuta mimi pale nimekuja kuomba projector ili tuweze kusave muda. Mimi nilikuwa napenda kukeep muda. Akasema kumbe ndo wewe, kwa maana kwamba akahisi kwamba mimi ndo ambaye niwaga nampa pressure CR wangu kwamba kukeep muda vitu kama hivyo. Yule mwenzake pale kaniuliza, wewe uko mwaka wangapi? Kaambia mwaka wa kwanza. Akasema, mwaka wa kwanza? Kwa makini sana kijana. Yaani una safari ndefu mno na usipo kwa makini unaweza usimalize. Si unajua walimu wa chuo ndo sio kule ukotoka, eh? Sio kule siku kama wana mtihani wa taifa. Hapa mwalimu wa chuo akiamua akikukazia hapo utoboi. Kwa hiyo sasa unavyovifanya hapo unakuja kuja hapa unajifanya kama uko smart na nini, sababu siku nilikuwa nimevaa vizuri, nimependeza, nimechomekea vizuri, mkanda uko vizuri, kiatu nimekibrush vizuri, muonekano kama unavyoona mimi napenda kuonekana vizuri. Kwa sasa ile look na confidence ulionyesha pale mbele ya madam na nini ikawa changamoto. Sasa kilichotokea, ile madam akaja akatupaga test. Ile test aliyotupa Kwanza ilikuwa na maswali mengi mno na marks zilikuwa nyingi sana. Tulihesabu zile marks kama marks mpaka zikazidi kama marks 109. Nikisema 109 maanisha kwamba kwa kawaida test inabidi na marks ambazo ni reasonable kwa sababu zinakuwa za kawaida, lakini yeye marks tunahesabu kama marks 109. Kwa kwani hii imetoka wapi? Na maswali yalikuwa mengi, alafu sio mengi. Anyway, mtihani ya kurudi hatukujua ilikuwaje, lakini it was very challenging kwa kweli. Na hilo somo of course nakumbuka nipata B, sikufanikiwa kupata kwa sababu ilikuwa na changamoto. Ilikuwa na changamoto kidogo. Kwa hiyo ile kitu ilinisumbua ya yule mwalimu. Kumbuka sio mwalimu wa lile somo, yule mwalimu ambaye nilimkuta ofisini nilivyoenda kuchukua project. Basi baadaye nilivyorudi hostel. Kumbuka huu ulikuwa mwaka wa kwanza, kwa hiyo nilikuwa nakaa hostel na wanafunzi wa miaka ambayo inaendelea. Nikawapa story nzima na nini. Wakaniambia sasa kama imekaa hivyo bwana, ni kweli chuo mwalimu ana nafasi kubwa, na hata kama huyu mwalimu hakufundisha sasa hivi, pengine akija mwaka unaofuatia au mwaka wa pili kama mwalimu wako labda wa somo fulani, na kama mmekumark na kama kufanyia jambo ni shida. Wakanipa story kwamba kuna walimu mpaka hata akiwa anaenda labda masomoni imetokea, aanza kumkabidhi mwalimu mwenzake kimeo, akasema naomba nishikie huyu kijana. Kwa maana kwamba baba kitokea kuna mwalimu ambaye kuna somo atakuja kufundisha wewe, kama yeye hatahusika na wewe, anza akaku ile chuki akaipandisha kwa mwalimu mwingine kwamba nishikie huyu kijana. Kwa hiyo of course ile siku kweli nilichelewa sana kulala. Nilichelewa kulala kwa sababu ya ile scenario kwamba yule mwalimu anza nikakutana naye baadaye ikawa shida. Basi nikaenda kesho yake nikamfuata. Kumbuka wakati nilivyokuwa na argue kwa mwalimu mwingine kwa pembeni. Kesho yake nikamfuata, nilifuata pale nikafika nikamuuliza mwalimu ambaye pembeni, nikamwambia samahani, yule mwalimu alikuwa hapa yuko wapi? Kwa sababu nilikuwa hata simfahamu jina. Nikamuelezea story ilivyokuwa, na kwa sababu naye alikuwa hapa, sema nimekuja nimuombe radhi kwa kilichotokea jana, kwa sababu sikupendezwa na kiukweli nafahamu chuo kwamba mwalimu akiamua kuwa na kinyongo na wewe pengine inaweza isiwe vizuri kwa afya yako ya masomo yako hapo baadaye. Kweli kwanza mwalimu akanipa akasema kwamba ulichokionyesha ni kweli, kwamba umeonyesha kwamba wewe bado ni mwanafunzi, yule ni mwalimu. Hata kama leo hakufundisha somo lolote, lakini chochote kinaweza kutokea hapo baadaye. Kwa hiyo huwezi kujua nini kitakachotokea. Hayupo, lakini akija nitamwambia kwamba ulikuja na kuwa na nia kwamba msamaha, lakini pia ukimpata unaweza kuongea naye, unatafuta namba yake kuongea naye. Lakini pia niko naheshimu kwamba sisi kumpigia simu kwa kwenye simu. Kwa bahati nzuri sasa ikatokea siku moja, kama nilivyokuambia napenda shule, nikawa nimeenda sehemu fulani darasa moja kusoma. Ile nimeenda kusoma pale, kwa kuna kipindi. Hicho kipindi akaenda kuja kukifundisha. Kwa sasa ili tunavotoka nje tunapisha watu ili vipindi vingine viendelee. Pale pale nikapata chance, ikabidi nimfuate. Huyo mfuata nikamwambia, sir, I'm sorry. Jana nilikuwa nimekuja kuomba projector pale, kuna namna ambayo tulikuwa tumepishana kauli. Kwa hiyo kama nilikuwa naomba unisamee na maisha yaendelee kama kawaida, sababu si bado wanafunzi tunasoma, bado safari yetu ni ndefu, ndio mwaka kwanza hapa tena diploma. Sasa nikaendelea hata baadaye kuwa unaweza kukutana kwenye kitu chochote baadaye, kama uko na kitu ambacho hujakika sana mimi inaweza ikawa changamoto. Basi akasema usijali, mimi nilikuwa nishaimaliza tangu jana, hamna shida tu, wewe tu unajua kwamba utaratibu ukoje, huwezi kuchukua projector mwenyewe bila mwalimu kuwepo, inabidi umtafute mwalimu kwanza upate confirmation na nini, ili maisha mengine yaende vizuri, sababu hizo ni mali za taasisi zikapotea ikapata changamoto yote, kwa inakuwa ngumu kuweza kuitrace. Basi nikamwambia sawa, asante, mimi nitafanya utaratibu mzuri na mambo yataenda kama kawaida. Kwa hiyo kwa kweli nikawa na amani na maisha yakaendelea, lakini hiyo kitu ilinipa shida sana kwenye kutafakari namna ambayo nikaishi vizuri pale chuo. Story nyingine ambayo naikumbuka kuna mwalimu mmoja, kwanza siku tu anafika alituambia kwamba yeye huwaga hakwepeshi, vijana wanasema hakwepeshi, na akasema kwamba amepata sub 89 na wengine walikuwa wamefaulu vizuri tu, lakini kwa namba alikuwa nalofundisha kuna sub 89. Hizo ni nyingi of course. Na mimi moja vitu ambavyo nilikuwa navyo kama goal moyoni mwangu kwamba sitopata sub, yani sitaki kupata sub kabisa, ni bora nipate ufaulu wote lakini sio sub. Sasa ile kitu alikuwa anaelezea kwa ujasiri. Sasa mbeleni huko akawa anasema mimi nitakuwa na test, akawa anajaribu kueleza vile ambavyo atakuwa anatufundisha. Na kwa namna ambavyo akawa anatupa ile pressure ile ya namna ambavyo atakavyofanya. Nadhani watu wengi wanamfahamu nikimtaja jina, lakini sasa kumtaja jina sababu naye namjua na mambo yake yale. Sisi tukakutana naye baadaye hata kwenye degree ukasema kwa ukaamua kuniweka kwenye mashule shule. Lakini kilichotokea ni kwamba yule mwalimu anapenda kutoa, kwanza anasema yeye hatoagi notes. Na mtakuwa mnamfahamu nikiwapa sifa zake. Hatoagi notes na anapenda sana kufurahisha akiwa anafundisha darasani na anachekesha, lakini wakati wa kazi waga acheki na mtu yuko very serious na kazi.
Kwa hiyo yule mwalimu alinipaga pressure yangu ambacho nakumbuka rafiki yangu huyo ambaye ni anaitwa Godlisten BS, alikuwa anasoma yeye uhandisi wa miundombinu. Yeye anasema siku moja akiamka usiku anikuta kitandani. Labda saa 10 hivi anakuta kitandani. Maana nimeamka nimeenda kusoma. Lakini kwa kipindi kingine pia nachelewa kuja namkuta ameshalala. Sasa baadaye kwa tukikutana alikuwa ananitania kwamba hivi Josephat, ni hii diploma IT au una course zingine unasoma unachanganya changanya? Nasema hapana, nasoma IT. Mbona kuna muda nikija usiku siku nakuta bado haujafika, kuna muda nikiamka hata saa 10, saa 11 nakuta kitandani haupo, vipi? Kuna shida gani? Nasema kuna baadhi ya module, kuna walimu, kuna vitu wakiviongea nikivikumbuka. Kwa of course kitu kinachotokea ni kwamba unaelewa kwamba muda unaamka hapa usiku unaenda washroom. Kwa hiyo nilikuwa nikiamka nikaanza ku memorize, nikikumbuka ambavyo nilikuwa navisikia mtu anavijaribu kuviongea vitisho vya chuo na nini. Pale pia naamua tu kushukuru, nabeba vitu vyangu na zangu darasani nasoma na vitu vingine vinaendelea. Hivi ndivyo ambavyo ilikuwa ikitokea. Kwa hiyo pressure ipo, mimi nakwambia yani pressure ipo kwa sababu mazingira yale ya kujifunza ukiangalia yalivyo, na mazingira ya namna ambavyo unaambiwa somo moja za ufanye ukarudia mwaka mzima, na ukiwa unasoma kama private sponsor manake mwaka mzima hiyo ni ada yote ambayo unalipia kama labda ni semester husika au nini. Hivi vyote vikawa vikijaribu kukaa, nikiviangalia vinanipa a very challenging path ambayo inanipa a new energy ya kuamka na kwenda kupambana kuona ambavyo naweza nikafanya vizuri. So safari yangu ilienda, baadaye nikaja nikatoka hostel, nikaamua kuishi nje ya chuo, na hapo ilikuwa a whole new experience kwa sababu kukaa nje ya chuo, kumbuka routine ambayo nilikuwa nakwambia kwamba nilikuwa naweza kukaa wiki nzima, nikitoka hostel naenda kuabudu maybe, nikitoka kuabudu jioni hiyo naenda zangu darasani, yani nilikuwa nazunguka hapo tu maeneo around chuo tu hapo. Aba jioni I remember kwa kuna ile, nakumbuka rafiki zangu kwa tunatoka pale maeneo ya Upanga yale, unajua tuna kwetu pale kulikuwa tuna maji mazuri ya kunywa. Kwa hiyo tulikuwa tunatoka unakuta kuna yale maeneo ya nje ambayo unakuta kuna mabomba ya kunywa maji. Kwa hiyo kwa sababu huna keshi ya kwenda kununua maji ya 600, 700 whatever amount ambayo unatakiwa ununue. Kwa hiyo tunatoka pale jioni kama ni saa 5 au saa 6 usiku tunaenda kule maeneo ya karibu na chuo kwa Wahindi kule au whatever the place, tunafungua maji tunakunywa. Tena wale kuna muda wanatokea kama maji ya baridi. I don't know walikuwa wanapoza wenyewe. Kwa that experience ikabadilika sababu sasa niamua kukaa nje ya chuo. Kwa hiyo ni experience tofauti kukaa nje ya chuo kukaa nje ya hostel kabisa. Na naposema experience tofauti namaanisha kwamba nakumbuka sasa nikaanza kuamka saa 10 ya usiku ili niwahi kipindi saa 1. Sio ndio ninachokisema. Naposema saa 10 maana naweka alarm niamke saa 10. Hapo nazungumzia mwaka wa pili, semester ya pili. Huo mwaka wa kwanza semester mwaka wa kwanza wote ulivyoisha na semester ya kwanza mwaka wa pili nilikuwa naishi hostel. Lakini mwaka wa pili, semester ya pili kwenda mbele mpaka namaliza nilikuwa nakaa nje ya chuo. Sasa imagine my friend, naamka saa 10 ya usiku. Nakumbuka saa 10 hiyo nikiamka maana hapo tunajiandaa kuoga na nini. Nataka ile saa 11 kasoro ndio niende stand kusubiri gari. Kwa sababu kuna walimu kama wawili walikuwa na force kwamba saa 1:30 uwepo darasani, saa 2 kipindi kinaanza. Na kweli kuna wengine walikuwa serious kwamba saa 1:30 yupo. Sasa ili ufike saa 1:30 kwa mazingira hapo nilikuwa naishi ndio inabidi nifanye hivyo. Kwa hiyo nikichelewa kuamka saa 10 naamka saa 11. Kwa hiyo nikijiandaa sasa inabidi saa 11:30 niwepo kituo cha daladala, kwa sababu by any means nikichelewa hapo foleni yake lazima nifike saa 3 chuo. Kwa hiyo ni kitu ambacho it was inanipa yani, sio unanielewa, yani kutoka kwenye kuamka saa 10 unatembea mazingira tu yale ya chuo tu kwenda kusoma tu darasani, unatembea tu hapo within a campus area kwenda nje, alafu kule nje unatoka unaamka saa 10, saa 11 ili kumaanisha kwamba saa 1:30 saa 2 uwepo kwenye kipindi. That was very new experience kwangu. Ilikuja na changamoto zake, ni baadaye nikaja nikacope nayo na nikaweza nikakumbuka na kwamba mimi napenda kuattend vipindi darasani, sababu mwisho wa siku kwenye vipindi pale kuna vile ambavyo huwezi kuvipata kwenye notes, huwezi kuvipata sehemu nyingine, kwa sababu pale kuna vitu ambavyo contents zikatolewa pale ambazo unazicapture moja kwa moja hata zile kwenye mtihani unazijibu kama zilivyo. Kwa hiyo hiyo experience pia nikaipata, nikaenda nayo ya kuamka saa 10, saa 11. Ijapokuwa tu niwe clear kwamba sio kila siku. Kwa sababu kama vipindi vya mwalimu ni Jumatatu au Jumatano na Ijumaa, kwa maana inabidi umakini kuamka saa 11.
au saa 10:30. Lakini vipindi vingine ambavyo hata vinaanza saa 4 au vinaanza saa 5, maana unaweza kuamka saa 12 kawaida tu, ukaenda ukatumia ratiba ya kawaida kuamka siku zote, ukawahi vipindi na maisha yakaendelea. Kwa maisha yakaenda kama hivyo. Sasa hiyo experience ikaa karibu baadaye nikaizoea. Experience ambayo ni issue nyingine ni kwamba nilivyochaguliwa kuwa waziri wa elimu. Sasa kuwa waziri wa elimu ulikuja na gharama. Gharama kwa maana ya kwamba tayari wewe ni icon au ni uko pale. Bora hata ungekuwa waziri wa mazingira unaweza kujitetea kwamba mimi ni waziri wa mazingira, mimi ni waziri wa afya au mimi ni waziri wa malazi, lakini wewe ni waziri wa elimu, mtu wa elimu yake, mtu mwenye elimu yake, kwamba umepewa dhamana ya kusimamia elimu. Sasa kukaa kwenye kile kiti kinipa sababu ya kufikiria even how to, namna ya kuwa bora zaidi kuliko mwanzo, kwa sababu lazima uwakilishe jina lako ambalo umelishika. Huwezi kuwa waziri wa elimu alafu mwisho wa siku unakuwa ni position ambayo haijakaa vizuri. Kwa hiyo ikanifanya tena niongeze viwango vya kusoma. Nakumbuka matokeo yaliyotoka nilipokuwa niko waziri wa elimu, nilikuwa na A zote 7. Yaani sio rahisi, lakini inawezekana. Kwa sababu kilichotokea kwanza kabisa, kwa sababu nilikuwa nakaa nje ya chuo na nikataka kuachieve high, lakini pia sio kuachieve high, ku make sure kwamba ratiba zile za mtihani nazikope vizuri. Kwa sababu kuna ratiba za mtihani zinaanza, kwa mfano kama ni Ijumaa mtihani unaanza saa 1 sio saa 2, kwa sababu ya kuwahi watu waende kwenye ibada. Actually unaanza saa 1, watu wa Muslim waweze kwenda kwenye ibada mapema kuswali. Ilinibidi mitihani yote ya saa 1 na saa 2 ndio nakuja kulala chuo. Kumbuka nishaondoka hostel. Kwa hiyo sina sehemu ya kuishi hostel. Nasema ninaposema kuja kulala chuo maana nilikuwa na kesha mpaka asubuhi. Watu wangu wanakumbuka kwa kuna sehemu moja tulikuwa tunaenda kununua miogo. Ilikuwa ile saa 9 saa 10 yule mama ashaanza kukaanga miogo. Walikuwa wanakuta kuna kununua miogo na kula, kwa sababu unakuta nakuja pale saa 12 ya jioni. Kwa nitakaa pale nitasoma, watu watakuja na kaosi, watasoma, wataenda kulala, niko nao tu pale, nikichoka nitaangalia movie kidogo baadaye, kwa sababu sina sehemu kwenda kulala. Kule hostel of course kuna mazingira ambayo sio rahisi kama ushatoka kurudi na kupata space ya kukaa na kulala kawaida. Kwa hiyo nikawa nakujaga na kesha mpaka kesho yake ndo nafanya mtihani, ndo naenda kulala sasa mchana. Sasa kama waziri, hii sasa ndo nataka kuambia kwamba mafanikio yana changamoto kwa namna fulani, lakini pia watu kuamini kuna muda waga inakuwa ngumu kwamba unaweza kufanya vitu vya tofauti. Kwa hiyo nakumbuka wakati nipo waziri wa elimu pale, huwa kuna kikao kinafanyika kabla matokeo kutoka. Na mimi waga ni mwakilishi wa wanafunzi, inabidi niatende kwenye hicho kikao kinaitwa Institute Academic Board, kwa maana bodi ya taaluma ya chuo. Kwa hiyo siku nimeenda pale kile kikao, tukaendeleza, tukaenda vizuri kuangalia, unaangalia ile progress ya matokeo na vingine na vitu vingi, of course kuna vitu waga ni confidential tuwezi kuviongea hapo kama waga na discuss nini kule ndani. Lakini matokeo yalivyokamilika ikabidi yawe published. Sasa mimi ndo na wajibu wa kutuma taarifa kwa waziri wa habari kwamba matokeo yametoka ili yawe published kwenye mfumo, afu watu waweze kuyaona, wanafunzi waweze kuyaona kwenye portal zao, kwa maana zile soma account zao. Sasa hivi matokeo yalivyotoka, nikasema dokta, ngoja kwanza niangalie kabla sijawaambia watu kama ametoka. Kwa nilivyoangalia, baadaye dokta akaniuliza, nasema dokta, maana pale si bodi ile ina viongozi wengi, kwa kuna mkuu mmoja wa idara akaniambia vipi, kuna usalama? Kwa nini anasema? Anasema kwa sababu unajua unapokuwa kiongozi unakuwa majukumu mengi na nini, of course na changamoto zinakuwa nyingi unapokuwa kiongozi. Kwa hiyo wana assume pengine zinakuwa labda una sub tatu, wana nini. Kwa hiyo sasa vipi, kuna usalama? Nikamwambia usalama upo, nataka kuona. Kwa sababu simeniuliza. Sikusema kwa sababu na confidence kwamba nafanya vizuri, lakini nikasema tu kwa sababu nilihisi kwamba sababu nilikuwa nishaona for long, nisema akiona baza akaniinspire na nini, na ikawa kitu kizuri kwamba okay, I can get a few wise words from him, naweza kupata maybe maneno fulani ya busara kutoka kwake, namna ya keep up na kwenda mbele. Kwa hiyo nikamfuata, nikamuonyesha, ngoja nikuonyeshe. Nikafungua soma yangu nikamuonyesha. Kwa hiyo nilimuonyesha pale ikawa ni mkeka ambao ni A zote. Sasa nimekwambia mwanzo mafanikio na changamoto, si ndio? Sikusikia hakuanza na hongera, sikia vizuri. Hakuanza na neno lolote ambalo pengine ilikuwa lina positive vibe kwa kile alichokiona. Yeye alichosema ni kwamba umeiba mtihani. Nikasema nimeiba mtihani kivipi? A zote ndio. Wewe ni waziri bwana, pengine kwa namna unaweza kuwa umefanya. Sema hapana. Sasa of course ilinipa shida.
Baadaye nikamwambia sasa subiria, uzuri tupo kwenye somo hapa hapa, ngoja nikuonyeshe na miaka mingine, afu huu ndo utageji kwamba je, kumbuka. Na nikamwambia kwamba huu ndo mwaka ambao nimekuwa best, I mean, nimekuwa not, nimekuwa waziri wa elimu semester hii peke yake. Manake na niko mwaka wa tatu hapo, kumbuka semester ya kwanza. Na kama niko tatu semester ya kwanza, manake mwaka wa kwanza, mwaka wa pili na semester 4. Sawa? Na nikamwambia sasa subiri hapo, ni kwa sababu ile somo yetu pale inaonyesha kila kitu. Kwa hiyo ikabidi ni press matokeo ya mwaka wa kwanza. Nikamwambia unaona? Akaona. Nika press matokeo ya mwaka wa pili, nikamwambia unaona? Akaona. Anatoka mwaka wa tatu. Sasa Mungu alivyo mwema ni kwamba miaka hiyo semester zote 4 nilikuwa na muendelezo wa matokeo yanayofanana ya A5 na B2. Kama nilivyokuambia kwamba mwanzo mwaka wa pili GPA ni ya 4 na waga kuna B+. Kwa obvious ni B. Kwa hiyo nikamwambia unaona hii miaka yote miwili ambayo nilikuwa sio waziri, I mean, ndio, napo nilikuwa sio waziri wa elimu, nilikuwa na perform hivi. Lakini kwa sababu nilikuwa waziri, kwangu ilikuwa ni another challenge kwamba sasa ibidi nionyeshe kwamba waziri nakuwa mtu wa aina gani. Ndio nimeamua kupambana kidogo, nimeongeza na hizi mbili, ndio maana zimekuwa A ngapi? 7. Lakini nimekuwa nifanya ningepata A5 na B2. What nimeibaibaje mtihani hapa? At least pale akapoa, aka calm down kwamba okay, it's not about being a leader, kwamba imefanya sio favor kwa lugha rahisi, kwamba sio kwamba kuna kazi imefanyika, lakini ni kitu ambacho nimekuwa nikifanya hata miaka mingine. Baada ya kuharmonize hapo ndo tukapata savenyo kwanza kuongea vitu vingine kwamba okay, hongera kwa kufanya vizuri, lakini pia akaniambia kwamba unatamani kuwa nani na nini, lakini sasa ndani kidogo nilikuwa sina vibe nzuri kwa sababu nishatishiwa kwamba umeiba umekuaje. Kwa hiyo nikashare naye tu kwamba okay, natamani kuwa, nikamweleza my vision na vitu ambavyo nataka kuviachieve na nini. Baada ya hapo of course exchange number kwa mawasiliano zaidi, of course unakutana na watu mle kwenye bodi ambao hujua nao, sababu unakuta mko watu karibia 20 na wengine hawakuhusu. Of course hata ukiwa na issue zako wao sio watu wa kuona kuzitatua hata kama ni waziri wa elimu. Kwa hiyo tuka exchange number na nini, and that was good start ya kufahamiana naye. Kwa hiyo kama waziri wa elimu nikapitia hiyo experience ya hicho ambacho nimekisema. So baada ya hapo nikaendelea na mwaka wa tatu, I mean, na semester iliyofuatia pia nikafanya vizuri mpaka nikamaliza na GPA ya 4.8 ya mwaka wangu wa mwisho nikiwa diploma. Na ndio hiyo ambayo naisema kwamba imefanya kuwa mwanafunzi bora endelevu kwa miaka yote mitatu. Kwa hiyo ukiona hapo the story is kind of like the same, inakuwa ni hiyo hiyo kwamba nimekuwa nikifanya vizuri. Kwa hiyo haikuwa rahisi again, lakini iliwezekana kwa sababu kulikuwa kuna nguvu ndani ambayo ilikuwa inanipush kuweza kufanya vizuri, kwa sababu na ukiangalia hapo unaweza kuona kuna vitu ambavyo vinasababisha hicho kitu halisia. Kwa nini? Kwa sababu nilikutana na watu sahihi ambao walikuwa na uwezo wa kufanya vizuri na walionyesha kufanya vizuri na walikuwa na ni kweli waliweza kumaintain kufanya vizuri mpaka mwisho walikuwa wanafanya vizuri. Lakini pia na mimi nilikuwa na hiyo energy ya ndani ya kufanya vizuri. Lakini pia na routine yangu ya activity nilikuwa nazifanya, nilikuwa niko very focused. Sijakupa tu hapo story kwamba nilikuwa na uwezo wa kugauge modules na ugumu wake, na muda ambazo zinanisumbua nilikuwa na uwezo wakati nakaa nje ya chuo nikiwa nipo kwenye daladala napitia vitu. Kwa mfano nikiwa nipo kwenye daladala nimesimama, I mean, nashika bomba moja, lingine niko kwenye simu, na of course wengi mnafahamu ambao mnasafiri kwa watu mnaishi Dar. Tunakuwa na safari za muda mrefu kwenye daladala, saa moja, saa moja na nusu. Watu kutana na peruzi social media. Mimi muda ule huwa nakwenda nacheza na PDF. Kwa kuna notes fulani ambazo kuna vitu nataka nivikaa vizuri, waga na kwa muda ule mpaka nafika nyumbani maybe, au kama kutoka nyumbani nakuja chuo, kuna viconcept pale nimevipata ambavyo nilikuwa navipitia wakati nasafiri na usafiri. Kwa hiyo dedication na kujituma na kuamini kwamba unaweza ukafanya vizuri always ni kitu ambacho imekuwa kinani drive kufanya vizuri, na nimekuwa nakifanya vizuri kwa namna hiyo. Kwa hiyo sante na Mungu akubariki, na ni kitu kizuri ambacho unakipata kwa sababu kitakusaidia kukujenga na kumake sure kwamba unakuwa mtu tofauti na kujenga mazingira ambayo yatakuwa bora zaidi kwa maisha yako ya baadaye. Sante na Mungu akubariki. Kumbuka tuko kwenye session yetu ya elimu na kipindi ni Mashule Shule, na uko na mimi Josephat Raphael Nkungugu, mhitimu wa elimu ya diploma chuo cha DIT, na asante sana, karibu sana.